Wakandarasi ambao tumesainiana nao mkataba siku ya leo waweze kutimiza masharti ya mkataba kama ambavyo yameelezwa. Mkataba huu ni wa siku 60, maana yake ni miezi 2, na fedha hizi ni fedha za mapato ya ndani, na kwa mujibu wa mipango yetu fedha hizi ni za mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunawaomba sana tuweze kukamilisha mkataba huu kwa mwaka huu wa fedha, kwa kuwa mwaka unaofuata wa fedha hatutakuwa na bajeti ya kutengeneza barabara hii. Ndani ya siku 7 mwe mmeanza kazi. Tunaomba sana maelekezo hayo muweze kuyatimiza ili tuweze kutimiza azma ya kutengeneza barabara yetu ambayo kidogo inaleta show ambayo sio nzuri ya kuja kwenye ofisi zetu za halmashauri.
Lakini kuombe sana sana commitment yako iwe kubwa, mawasiliano yako na watu wetu yawe ya karibu. Siku mara tunakutafuta kwenye simu hupatikani, itaanza kuwa tena shida nyingine, na sisi tutatupa wakati mgumu sana sana, mimi na baraza langu la madiwani, mkurugenzi na watendaji. Tumesema siku 7 unaweza kuwa tayari kuanza kazi. Mimi nasema hata kama chini ya hapo unaweza kuanza baada ya siku 4 5, ukaonyesha tayari kwamba kuna kitu kinafanyika, utakuwa umetujengea heshima kubwa sana sisi na wewe vile vile katika kampuni yako, na kazi iwe nzuri, iwe kazi ya kiwango, ili tujenge heshima ya jiji.
Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Kampuni ya inayofahamika kama Free Saba Investment Company Limited ya Dar es Salaam ilipata kazi hiyo kwa kiasi cha shilingi milioni 105,762,500, ikihusisha pia na zuio ikihusisha pia na VAT ndani yake. Vile vile kwenye barabara hiyo zitawekwa taa za sola tatu kwa ajili ya kuongeza mwanga usiku hapo.
Mkataba huu marekebisho yetu yamezingatiwa na kampuni inayo sifa ya kuweza kuingia katika mkataba. Barabara inayotakiwa kujengwa ni ya 0.15 kilomita eneo la maktaba. Anatakiwa kuanza kazi siku 7 mara baada ya kusaini mkataba huu. Mkataba huu ni wa siku 60, kwa maana ya kwamba ndani ya siku 60 tunategemea kwamba kazi yote ya kuweka lami pamoja na kuweka taa za barabarani ziwe zimekamilika. Lakini mkandarasi endapo atachelewa, basi katika kila siku atakayochelewesha atakata asilimia 0.1 ya gharama ya mkataba, na ikifika asilimia 10 huu mkataba utahesabika kwamba umevunjika.
Hiyo kazi iko usoni na ndo kioo, watoto wako pale, na kuhakikishia na napenda kuhakikishia kamati majibu yameshapatikana. Kwa tutajitahidi kufanya kazi kwa ubora na kwa wakati.